Sana kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na uzima, hatimaye tumefika hapa. La pili, naomba nimshukuru sana kipekee Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta pendekezo la jina lako kama Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale bungeni, na sisi kama wabunge tukapitisha kwa asilimia zote kwamba Daktari Mwigulu Nchemba anatosha na anafaa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Singida, naomba tupige makofi mengi sana. Nataka niwaambie wana Singida na Watanzania na Mheshimiwa Rais, hakika wewe, sisi wana Singida tunakufahamu sana nadhani kuliko watu wote. Mheshimiwa Rais hakukosea kukuchagua. Tunafahamu uchapakazi wako, tunafahamu uhodari wako. Nataka niwaambie wana Singida, atakuwa msaidizi mzuri sana kwa Mheshimiwa Rais. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jicho ambalo alimuona Daktari Mwigulu Nchemba. Sisi wana Singida tukuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakupa ushirikiano wa kutosha. Tutafuata maelekezo yote utakayoyaelekeza ili kuhakikisha mkoa wetu wa Singida na majimbo yote ya Singida tunafanya kile ambacho unakwenda kukielekeza na hususan kutekeleza ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Nikushukuru sana, asante sana, karibu sana mkoa wa Singida. Niwashukuru sana, asante sana.